Mimi baada ya kusikia kelele kelele, na mimi nikafika katika tukio, nikakuta kuna kijana ambaye ameshikiliwa na wananchi, ikionekana amembaka mtoto. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikaamua mimi kama mtu ambaye tayari nishafundishwa kuhusu ukatili wa kijinsia nitoke nikatoe taarifa kituo cha polisi, ambapo nashukuru polisi wameweza kunipa msaada wa haraka zaidi kufika eneo la tukio na kuweza kumkamata huyo mtu. Kwa hiyo tumemwacha katika mikono ya sheria na wao sheria itafata mkondo wake. Lakini pia kwa mtoto, mazingira ya mtoto aliyebakwa, mtoto mlemavu. Kwa hiyo alikuwa anakaa kwenye nyumba yake, anacheza nyumba yao, anacheza cheza, anaishi na mama yake. Sasa huyu kijana inaonekana amemkuta nje, kwa maelekezo ya kijana amemkuta nje, amemdanganya na 1000, ametoka naye, amemweka pembeni na ameweza kufanya hilo tukio, na bahati nzuri wananchi wameweza kumkuta. Kwenye miaka 13 kwa makadirio, hatuwezi kusema mama hatujamuuliza, lakini makadirio na kimo ni miaka 13.
Wananchi, kwa kuhusu hili tukio ambalo wote tumelishuhudia hapa, yani naomba tuwe macho na sana na watoto wetu hawa, au hususan huyu mtoto namuonea sana huruma kwa kuwa ni mlemavu. Yani wametumia tu kwamba kumchukua na kumpeleka tu sehemu nyingine na kwenda kumfanyia hicho kitendo kwa ambavyo nilivyosikia. Kwa hiyo naomba tu tuwe ulinzi sisi wananchi.
Je, ulijua? Sifa Online, Sifa Online TV, Sifa Online, Sifa Online TV.